Wewe, huyu ni nani kwa kitanda yangu?
Shoga yangu, nimekusubiri, mimi nataka nikudoze.
Akiweka
Kwani unaleta mgeni kwa kitanda yetu?
Aya, Aisha, mbona Hello. Sasa ni Joy, nilikuwa nakwambia kama uko free ukuje tuende out. Nilikwambia nitakuita tuende out. Kuja sahi sahi maana alitoka asubuhi na najua atarudi late. Ah, sawa basi sahi harakisha. Dakika 3. Aya. Dakika 9 hii tuko na time. 20 minutes. Mbona amekaa hivyo? Mimi ni tu. Iko kwa maji. Amekuja? Ah, umefika?
Niingie na viatu.
Mbona unaacha viatu? Siku zote nakwambianga usiwahi sahau.
Niweke huko kwa bafu kwenye ulinionyesha.
Enda uweke.
Alafu mimi nilikuwa nauliza, ngoja.
Enda uweke viatu. Woo! Enda uweke viatu.
Nikipatwa tena
Weka viatu na ukuje unakwanga aje wewe lakini. Shida.
bafu imefungwa.
Weka viatu hapo. Ah, kwani hutaki kwa bafu masaa yote kuweka tu viatu?
Nilikuwa kunywa maji.
Wewe pia. Alafu ile siku nyingine karibu tushikwe wewe.
Ile siku ingine hadi uliniharakisha hadi sikukunywa soda. Leo anarudi saa ngapi?
Late.
Anarudi usiku kabisa. Tuniwekee kasoda kama kako, alafu leo tunanipeleka out.
Sasa sasa nitakuwekea zote.
Si mimi unaona vile nimevaa smart, hata hujaniambia na kaa smart.
Lakini before tuende tunaenda out. Unakaa poa.
Alafu nimejipulizia tule marashi kwa mama yangu.
Ona. Ah, sikia nikwambie. Sasa before tuende out juu tuko na saa hii na pia tuko na usiku. Nataka saa hizi sasa. Sitaki last time tulikuwa tushikwe. Unajua
Ile siku ingine nilicheza kama mimi.
yeah, ulicheza kama wewe lakini wewe hiyo ni risk hadi tunaweza pata hapa.
Niwekee Cocomelon.
Nitakuwekea, ngoja. Sasa usubiri kidogo nikwambie kenye kimekuleta hapa.
Eh? Oh. Uko na kasoda hivi mtu anaweza kunywa asikie baridi jiwe.
Unasikia? Utakunywa kwanza tukimaliza kenye kimetuleta hapa.
Oh.
Sawa? Sasa sikia nikwambie, tuko na saa hizi alafu out tunaenda jioni. Juu atarudi kesho asubuhi.
Au 20 sahi na vile nimevalia nguo smart, hata hujaniambia na kaa smart.
Na unakaa smart na hata unakaa vizuri sana.
Hebu sikia.
Umetoa wapi?
Nimejipaka marasha brother yangu.
Ama wewe uko na msemo mwingine wewe.
Mimi sina brother yangu mkubwa ule Kinuthia.
Hizo marashi ni za nani? Ah, sikia sasa nikwambie. Saa hizi nataka saa hizi ujifunze hizo ukipatikana leta nikuwekee.
Cocomelon. Napendanga ile koko. Ndio hiyo Cocomelon.
Aya, sasa sikia, sasa sikiza hapa. Nataka saa hizi ujifunze mlango ikigongwa unajificha wapi? Si kama last time ulikaa kuchanganyikiwa tena.
Mimi nilijificha kwa bafu, eh?
Sikupenda. Ni mimi nilikwambia ujifiche kwa bafu. Sisi nataka ujifunze.
Anarudi saa hii.
Ukisikia tu hapana, just in case, yani nakwambia tu kwanga umejipanga saa zote.
Ah, sawa. Aha. Aha.
Na si unajua bwanangu ni polisi.
Eh.
Kukupata tu hivi na kugongesha kwa ukuta na una dedi. So, sasa nataka sisi ni akuji sasa, atakuja kesho.
Ama niende nitakuja kesho. Anakuja kesho.
Sasa usikie nikwambie.
Ah?
Saa hizi mlango ikigongwa unaweza jificha wapi sasa hivi?
Mimi Igongwe. Like naingia kwa kitchen.
Hapo si hata mtu anaweza ingia kunywa maji upatikane tu saa hiyo.
Oh.
Unaingianga venye at least unaweza jitoa polepole kama watu wakuoni uende, sawa?
Njaenda huko kwa ile nje side ya nyuma.
Balcony.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Hapo ni pasawa. Alafu pengine kwa wardrobe pia unaweza ingia.
Nini hiyo?
Unaweza hata ingia ndani ya cabinet za kitchen kwenye tumewekwa waru na tomato.
Nini inaitwa hivyo?
Ukiingia sasa kwa si ya kuweka nguo.
Wardrobe ndo nini?
Unaingia hapo unajifungia. Ama ukiingia kwa kitchen, sikia.
Weka nguo wapi?
Ukiingia kwa kitchen, unaona hapo chini venye nimemwaga hizo viazi na nyanya, unaingia hapo.
Hapo kwa kabati, ile kabati ya chini.
Unafunga, na unajifungia hapo.
Eh.
Alafu ukiingia, ufai kuongea, ufai mpaka like uone saa hii kuko sawa, sawa?
Eh.
Aya, so saa hii nataka ujifanye saa hii gate imepigwa.
Baby shark doo.
Sikia, saa hizi sasa nataka wasi mlango imegongwa.
Eh? Eh.
Nione unaweza jificha wapi.
Oh, sawa.
Hiyo sasa ni mlango ndio hiyo.
Tutulu tutulu.
Jifiche.
Tutulu.
Jifiche.
Eh?
Mlango ndio imebishwa sasa jifiche.
Imebisha wapi?
Nakwambia.
Eh.
Saa hii nataka tuasimu mlango imebishwa. Unaweza jificha wapi?
Oh, kwa assume.
Eh.
Oh, sawa. Unaona aka kwanza kwa unaona? Cheki.
Jifiche, achana na katuni.
Hadi.
Hadi nitatoa hii katuni.
Oh, sawa. Nijiambie. Aha.
Jifiche.
Oh, nijifiche. Wapi?
Usionekane na mtu akiingia hapa. Kai. Bwanangu si atakupata tu hapa.
Oh.
Nimekwambia unajificha ila chini ya kitanda, kwa kitchen, ama kwa bafu, ama kwa wardrobe.
Oh. Oh, sawa, sawa. Ni mlango sasa?
Eh.
Oh.
Yai, akiwa ni fala.
Hapo.
Wewe amka, mimi hata sijui nilituana na wewe wapi.
Eh?
Unakuanga umechizia akili.
Oh.
Bado unaweza fanya maisha yangu ikuwe mafupi. Si nimekwambia mlango ikibishwa hivi sasa unafaa uende ujifiche pahali penye hata mtu hawezi kukuona.
Oh. Sawa. Sawa, sawa.
Haya.
Niingie kitchen.
Sasa unaanza kuniuliza saa hizi na mtu akiingia.
Oh,
Sasa simu mlango imebishwa, enda ujifiche.
wapi? Huku.
Enda ujifiche.
Nijifiche kwa bafu.
Wacha kuniuliza, nimekwambia ujifiche.
Eh?
Ujifiche.
Niingie huku. Eh?
Sasa huko unaenda kufanya nini? Si
Sawa. Hii kitanda ni kubwa.
unaboeshanga.
Eh?
Jifiche, achana na kitanda, jifiche.
Eh?
Sasa unajificha hapo.
Hii kitanda ni kubwa.
Unajificha, toka hapo. Naangalia kitanda yangu kana nani?
Eh?
Jifiche.
Hapa. Ndatoshea.
Sasa unajificha hapo na mtu anaweza kukuona.
Eh?
Si ujifiche, unajificha place kama hizi zenye mtu hakuna, alafu unafunga hivi, unafunga.
Oh. Oh.
Unakuwa uonekani, unasikia?
Hivi? Eh?
Nimekwambia.
Mimi hivyo ndo watajificha.
Pita, pita uende. Pita.
Eh? Ama angojea niangalie mtu anaingia hapa chini ya kitanda. Hapa.
Pia hapo unaingia chini ya kitanda.
Ah!
Eh, sasa hivyo. Sasa umeshika, kuja sasa.
Uko na marashi. Utanipea.
Ah ah, twende.
Eh?
Si umesema mama yako ako na marashi zenye anakupea. Twende. Hope saa hizi at least umejifunza kitu, si ndio?
Hiyo kitanda yako ni kubwa sana.
Sasa umejifunza kitu.
Kwani
Sasa huwezi patikana hivi hivi.
mimi sasa kujificha ni
Umekuwa pro kwa kitanda, kwa balcony, ita kwa kitanda, kwa balcony, ama kwa wardrobe, ama kwa kitchen.
unaona ile cartoon? Niliko eh? Oh, eh. Eh. Wardrobe ni nini?
Isiyo yenye nimekuonesha yenye umeingia hapo.
Oh, hiyo cupboard. Eh. Mimi siwezi patikana.
Sasa hata nikuwekee soda, si ndio?
Lakini nakuji niwekee soda. Ile cartoon tulikuwa na watching kwa auntie yangu huko Nairobi huko kitambo.
Acha nikuwekee. Kwani hadi huku si ni Nairobi?
Sasa hiyo kitambo mimi nilikuanga na kaanga huko ushago na shosho yangu.
Eh.
Mm.
Wacha nikuwekee.
Unajua naweza fanya hivi?
Ah.
Eh? Naweza fanya hivi.
Unakuanga sijui. Unakuanga na wazazi?
Eh?
Unakuanga na wazazi?
Eh, mamangu aliendanga kazi.
Hii kazi ya kuokota takataka ulianza lini?
Mamangu aliendanga kazi.
Eh.
Babangu na yeye aliendanga kazi. Mimi nakanga pale na sistangu na brother yangu mkubwa.
Hiyo imetosha.
Niongee soda. Mingi.
Ulianza kazi ya kuokota takataka lini?
Weka. Weka mingi.
Wewe ni hivyo kwanza, hata hakuna kitu umefanya hapa alafu unataka kukula. Si nilikwambia hakuna kukula huko kama hakuna kitu umefanya.
Ini yangu.
Alafu harakisha. Harakisha twende out.
Eh? Eh. Mm. Mm. Ni tamu.
Mbona umekunywa soda yangu sasa?
Mimi sijakunywa aka, mimi sijakunywa.
Unaona umekunywa.
Umeweka hivyo.
Umeanza wizi. Unaniibia alafu mimi nakupenda.
Ah ah, Mimi sijakunywa. Basi nitakuwekea yangu. Basi ah ah.
Niambie bwanangu nakujanga huku. Hadi nitamwambia huko kwangi chizi.
Mm. Basi basi kwa.
Hebu harakisha.
Mm. Mm.
Mtu abaki
Unaona ile katuni.
Murife cat.
Unaona sasa?
Umesema unakwanga na wazazi wewe?
Mm. Mm.
Mamangu aliendanga kazi, ala ukufanya huko juu, huko mbali.
Wapi? Kuna mtu alisema tulirogwa ndo maana ati kwenu watu wako na doo.
Anti yangu anakuanga na gari lakini anti yangu sio mchawi. Wewe unataka hii soda?
Na umekula ndizi yangu tena pia.
Oh, ni yako. Sio yangu.
Mi hadina, imagine unanichokesha. Mi naona hata hii relationship yangu na wewe tuachane tu nayo.
Bas,
Sasa unanisaidia na nini? Kazi yako ni kukuja kukula kula hapa na utafanya hata tuuawe bure.
mimi nakupenda.
Nimekwambia tutagongesha maukuta hapa tutakufa.
Basi wacha nimalizie basi.
Lakini unanipenda?
Unaona ile sana.
Walai.
Kesho nitakuletea maua. Nitaenda niibe pesa ya brother yangu nibaie maua.
Sasa mabesa ya kuiba tu ndo utaniletea maua mimi.
Basi huko kwa barabara kuna maua huko.
Lakini naona saa wewe.
Nini? Mimi napendanga ugali na omena.
Acha kukanyanga meza wewe. Ah.
Ha?
Acha kukanyanga meza. Cut.
Mimi nakupendanga.
Walai.
Ana kala katuni. Hadi.
Sasa kitu na
Ha?
Kisha sasa.
Uliniambia hakuna mtu.
Unakula sisi na tunapatikana sasa. Mimi nakwambia unajifunza kujificha.
Namalizia.
Bwana, ni bwanangu. Jamani, si uende ukajifiche. Enda ujifiche. Enda ujifiche. Enda. Sasa kama soda umebeba za kazi gani na umeshakunywa soda wewe lakini sasa unaingia kunywa soda patikana hapo.
Siko nimemaliza. Eh?
Jifiche. Wewe, ai. Siku yako imefika. Siku yako imefika. Jifiche kabisa. Jifiche tafadhali, jifiche. Usitoke hapo.
Sawa.
Jifiche kabisa.
Na mama ni ngoja. Ngoja ni. Kai. Nitajificha wapi? Oh, nimepata idea.
Unabisha aje mlango?
Ai babe, dakika 2 napiga tu.
Nilikuwa kwa balcony nikianika nguo. Sasa ndo unabisha hivyo mlango.
Sasa unaniweka nje hivyo.
Pole.
Sikia vibaya.
Unasikiaje?
Naumwa na kichwa. Kwanza request Uber unipeleke hospitali.
Basi, na si twende tu hosi.
Ah, sasa wacha nipumzike kwanza. Uber ikikuja nitapata nimepumzika. Acha nipumzike kidogo, sawa?
Na si ukuje ukae tu hapa kwa kiti kama unasikia vibaya. Kwani lazima uende ukapumzike huko.
Si nafaa nipumzike. Nafaa nipumzike kwa kitanda. Sasa nakaa kwa kiti acha nasikia vibaya. Ha?
Sawa basi.
Acha nipumzike kidogo. Kichwa inauma. Babe, huyu ni nani kwa kitanda yangu?
Shoga yangu, nimekusubiri mimi nataka nidogo.
Unasikia akiweka haraka.